Sema nina kitu cha msingi shemeji. Kitu cha msingi ni hichi. Unajua kuna nguvu za kiume na nguvu za mwili. Alafu mapenzi nguvu zake sio kama Samson na Delila. Kwamba tulikuwa na manywele marefu ndio anakuwa na nguvu. Yule kakaangu ana manywele tu marefu lakini naamini kwenye nguvu hamna kitu. Sasa mimi ni kijana. Natamani itokee siku na mimi uniite mume wangu.
Vipi mume wangu?
Safi tu.
Vipi?
Brigedia huyo.
Nimekwambia uje kazini hujatokea, mpaka narudi nyumbani mpaka muda huu unakuta umelala hapa kwenye kibaraza. Shida nini?
Kaka ni wewe kweli?
Ni mimi?
Ushakuwa ndoto za mchana?
Hapana.
Shemeji umemkuta au kakatoka? Moja imempita usingizi muda hapa. Lakini acha niende kwenye point. Mimi kilichonifanya nisije kazini leo ni new house. Unajua hii nyumba mpya kaka, nimepata usingizi la uchovu kwa kuhamishahamisha vitu kutoka kule kuleta huku. Basi nimechoka kweli kweli. Na jana nikasema mimi hapa naamka saa 12 naongoza na kaka nende kazini. Kama nilivyokuambia nilikuwa nina hamu ya job kweli kweli. Na kazi imepatikana, lakini kaka uchovu. Nyumba mpya ni hoi kakaangu. Nachoka kweli kweli. Nachoka? Eh.
Basi sawa. Ila kesho jitahidi bwana. Unajua ni mjini hapa, kazi haimsubiri mtu bwana.
Kweli.
Umenihimiza kaka we kazi, kaka we kazi. Nimekupambania mdogo wangu, umepata hiyo ajira, basi itendee haki. Na nikipenda kesho ikiwezekana mimi na wewe tuongozane asubuhi na mapema tuwae kazini, sawa?
Sawa.
Umenielewa?
Nakuelewa baba.
Basi sawa, mimi niko na shemeji yako hapa.
Haya, sawa.
Pole kwa uchovu lakini.
Shukrani. Sawa kaka, ila ndoto hivi za zikawa kweli? Nilichokiota hichi kitakuwa na ukweli ndani yake. Maana mimi shemeji napenda kumuota ota hivi. Hii ya leo hii nimejishuhudia mchana kweupe, ila zile za usiku ndio zinazonitatiza mimi hizi. Muda mwingine naona naota shemeji kanibeba, mara shemeji namuota shemeji sijui nitizama, eh? Shemeji shemeji. Lakini ya leo ilianza vizuri. Shemeji kweli zakaja kuniita mimi mume wake. Ngoja kwanza nijiongeze ushemeji kidogo naye anivutia.
Mke wangu, unajua hapa nyumbani ndio tegemezi. Na nitegemea kwamba wewe utamwamsha huyu Mwanyiro aje kazini. Lakini nashangaa mpaka narudi namkuta tu amelala pale amechoka. Sasa sijui ulikuwa unamaanisha nini.
Mume wangu, kwa sasa hivi tunaona bora tumwache kwanza asifanye kazi. Nipe ndani ya wiki hii moja tu, ataanza kazi hivi karibuni.
Wiki moja tena? Kumbuka wewe ndio ulikuwa kipaumbele hapa nyumbani kwamba nimtafutie Mwanyiro kazi. Sasa nashangaa leo tena unasema tumpe tena wiki moja. Mke wangu, mbona sikuelewi?
Hebu nisikilize Vida. Ndugu yako kuna tabia humu ndani amezionyesha, sijazipenda mimi binafsi. Kwa hizi tabia ambazo yuko nazo sitaki aje akaonyesha watu wengine huko nje akitoka. Nipe wiki hii moja tu, hizi tabia zake zote mimi nitazirekebisha. Mpaka Jumatatu atakuja kazini.
Basi sawa. Maana ushemeji yako sasa ni kama vile mtu na wifi yake.
Hamna bana.
Sawa bwana, mimi natoka. Ila kuwa makini, muhimizi sana aje kazini.
Aya, sawa. Mwanyiro!
你别笑。
Wewe tena na masufuria jikoni. Ah. Hey. Ah, jamani umeshinda tabia. Ah, hapana.
Nilikuwa naonja chumvi.
Ah!
Naonja chumvi shemeji.
Ya kule ya chooni. Tumehamia nyumba hii mpya, najua tutajirekebisha. Umerudi tena tena unadokoa nyama jikoni. Hapana jamani.
Ila shemeji, nani kama nyama? Sema hakuna. Nani kama nyama?
Afu unanichetua sana eh? Hizo tabia zako sizipendi, sizipendi, sizipendi. Yaani sizitaki hata kuziona. Sijui utabadilika lini wewe? Mbona ubadiliki?
Basi nichukue mbili za mwisho kwenye chakula, mimi sitaki, nitakula na mchuzi. Ah. Shemeji, nyama zote hizo bado tu wapambania nyama. Lakini kama mweu. Napumwaje hapa? Basi ngoja niondoe jiko.
Ah, mama watoto.
Niambie baba mtu.
Habari?
Salama vipi?
Safi za hapa.
Salama, malo mapema hivi.
Ah, ilikuwa ni sisi uchovu sasa, nikaona bora nje nipumzike mapema leo.
Ah, sawa.
Sawa, mimi niko ndani.
Ah. Ila samani,
Bila samani. Ndio.
najua umechoka. Lakini nataka nikupe kesi ya ndugu yako. Ndugu yako leo nimemkuta anadokoa mboga jikoni.
Amedoka nyama jikoni?
Ndiyo, tabia zile nilizokuambia kuwa ndugu yako ana tabia ambazo mimi simuelewi. Moja hapo ndo hiyo.
Ah, lakini pia haya ndio kwa kuyataka. Ni mara kadhaa ningekwambia kwamba huyu mwenyewe aende kazini, lakini unakuwa mkaidi. Nataka tu kae hapa nyumbani muangaliane, sasa matokeo yake ndio haya yanakuibia sasa nyama. Kwa sababu nataka mimi nifanye nini hapa?
Yaani mume wangu mimi nakwambia, pengine utanisaidia kwa mawazo, wewe unaanza kuniponda.
Sio kama nakuponda mke wangu. Mimi msaada wangu ulikuwa ni kazi, kumtafutia Mwenyuro kazi ndiye kazini. Na wewe msaada wako ulikuwa ni kumnyoosha. Sasa nashangaa baada ya kumnyoosha anakunyoosha wewe sasa mke wangu. Sasa bwana, katika hili swala mimi sina msaada wowote. Na chingine, mambo yenu ya kipuzipuzi mimi msiniambie tena. Nataka kabisa kuyasikia. Mimi nataka katika swala hilo la kazi peke yake, sio ya kudokoa mboga. Maana kashakuwa ifi yako sasa.
Leo kuhusu nyama nimemwambia, kauli kantolea kama hizi. Hivi nikija nikimwambia na lile jambo lake kubwa alilolifanya huyo mdogo wake inakuwaje?
Kwa nini ulali kwangu we? Ukilala wanipa mgongo mie kama mwanawe leo. Ah, nani na mimi nani wewe? Mbwa Tanga hayo. Kwa nini ulali kwangu we? Ukilala wanipa mgongo mie kama mwanao leo. Siutaki unyumba wa mateso, narudi kwetu nkalale. Rudi kwetu mimi nkalale. Marungu hiyo. Hai. Kuna muda stress kama hizo unatakiwa ujichetue, kwa sababu ya sio mambo ya kupendeza sana sana kwa sisi watu wa kiume. Asubuhi asubuhi, sio angalia maisha, umeamshwa maneno kwenye karo, watu wanafanya mambo mengine ya ajabu ajabu, wewe kutwa osha vyombo, wenzako pia kuja kusalimia ni aibu. Ah, Ndoa yatapita, lakini naona mko Diamond tu kwa sisi bado yapo vile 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 vile. Yaani atapita mko Mondi.
Wewe
Shemeji yake huyo.
hivyo vyombo haviishi tu.
Ah, shamaliza, shamaliza, imebakia vingapi tu? Shamaliza shemeji yangu. Kidogo ndio.
Au mwenzetu tunaosha vyombo vya dunia.
Ah, vya dunia tena vioshaje mimi shemeji yangu? Hivi hili tu hapa ndani shamaliza. Ah, wacha. Mama kunipa na pongezi. Shemeji bwana, ukubali sana.
Hiyo hela nimekupa ukanunue sabuni, sijakupa wewe.
Hii kanunue sabuni. Sabuni si hapo.
Hiyo sabuni ya vyombo. Nataka ukanunue sabuni ya kufulia.
Usafi tu. Hivi unajikuta nani? Yaani kwamba ukinipeleka huku nimekwenda, kafanya kile nimefanya, ukirudi huku nimefanya. Yaani mimi ni moja kati ya malegendari, lakini naona kwako unanirusha vyeo. Kila sawa. Acha niende kama.
Bado uko hapo eh?
Hapana shemeji, naenda. Shemeji, sabuni.
Yaani
Sio ya nini? Mimi si ndo sabuni shemeji yangu.
nimekuagiza hiyo sabuni uje ufue hizi nguo hapa.
Shemeji.
Nini?
Asubuhi mke wa vyombo, sasa hivi tunakuja kufua shemeji yangu eh? Mimi najua mambo tumeacha mjini kule. Hii nyumba mpya, mambo mapya shemeji. Watakuwa usome kama kipande cha mwanamama humu ndani. Urudi katika majukumu yako shemeji yangu. Fua bana. Madogo tu haya.
Utafua au nivunje kikombe?
Ishia kwa kwenye ungo, hichi kikombe achana nacho. Ishia kwenye ungo shemeji yangu. Kikombe kilinde hivyo hivyo.
Kama hutaki fua.
Basi nitafua. Sema si mwambie brother. Sasa nikimwambia brother hapa nimeita kikao cha kusomewa kesi. Lakini wewe unajikuta, yani anajikuta mwamba, unajikuta legendari humu ndani, yani kwamba wewe ndio kila kitu yani. Alafu mwanamke sio ananichukuliaje? Sema dawa yake inachemka. Mimi nitafua. Kufua tu. Kama madogo kwangu, nitafua. Mwanikalia oh, mwanikalia eh. Mwanenu ni mwana mwenzenu, mwanikalia genge kunisema. Sema mwanikalia mie, mwanikalia oh. Mwanenu ni mwana mwenzenu, mwanikalia genge kunisema. Hii ni sisemu. Bwana shemeji huyo. Kama ng'ombe wa maziwa.
Bwana mdogo vipi? Hiyo nini? Hiyo huko ni nini? Ha? Kwa hiyo imefika tu sasa unavua nguo za mke wangu. Tena za ndani.
Na kaka shemeji anajisikia vibaya. Ananiambia tu nimsaidie, mimi nikaona kwa huruma yangu. Kaona nimsaidie shemeji. Ila kama nimekosea nisamehe kakaangu.
Hapana, unavuka mipaka sasa. Nimekuita kazini uje ufanye kazi. Unakaa nyumbani, kumbe kazi yako ni kufua nguo za mke wangu. Tena za ndani.
Hapana kaka.
Mimi shemeji kweli anajisikia vibaya, mimi ndo kanambia mimi nilikuwa sitaki hata kufua mwenyewe. Nimechoka, niko hoi, kanilazimisha nisaidie mimi.
Wamsaidia eh?
Jisikia.
Mke wangu, shida nini? Tumbo? Basi sawa. Twende hospitali.
Hamna mume wangu. Naomba kanilete dawa za maumivu.
Dawa eh? Ah, sawa sawa.
Kaka, brother. Ah.
Wewe, kumejiri nini hapa?
Mbona nikuulize huko ndani kulikoni? Mbona upiga kelele kama uko au?
Mimi sielewi, yani nimeona huko nje mnazozana, ndio maana nimeamua kupiga ndani kelele kule nijiongeze.
Ah, subiri basi. Hapo mume usikaja. Kanikuta na vinguo vyako hapa. Kaanza, mke wangu hivi na hivi. Chuma. Na sio umekuja na ukanikea vitu kama hivi namna hii shemeji. Ah. Ai! Make kwanza nicheke. Eh bwana. Naona sasa hivi taanza kuongea lugha moja siku si nyingi. Ai. Hey. Kweli nyumba mpya. Mwana wangu ameweza kutaradadi namna hii, mambo ni moto. Sasa brother, kwa nikienda wapi?